Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Nimewaitia kitu kimoja. Kitu Kitu kimoja.
kimoja. Kimoja.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Ardhi ya nyisanzi.
Iheshimiwe.
Nimewaitia kitu Hili neno nalirudia.
kimoja.
Nalifanyeje? Narudia. Kitu
kimoja.
Kuna msichana ananifuatilia sana na ananichanganya kichwa sana. Ananichanganya kichwa
sana.
Asante sana kwa kunijibu, asante. Kuna wengine wanaume wawili walienda kwa mganga ili mimi waniteketeze. Sawa?
Ndio, Malkia.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Kuna kitu kwanza, kuna mmoja anaweza kujitokeza ili anisaidie.
Ndiyo, Malkia.
Kwa wengine hamuwezi mpaka amejitokeza mtu mmoja.
Tunaweza, Malkia.
Mbona hamjajibu? Kumbe nyie ndio mnaogoma amri ya mkuu wenu eti?
Hapana, Malkia.
Dawa yenu iko jikoni. Hawezi kujibu mmoja, wengine mmekaa kimya, sawa? Dawa yenu iko
jikoni.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Mimi nilikuwa nawaitia kitu hicho hicho. Ajitokeze mtu mmoja aende anisaidie, hao watu nitawafanyeje? Na mimi yule mwanamke mmoja nitadili naye mimi mwenyewe, ili wale wengine wanaonifuatilia kwa mganga ili mimi niteketee kama mama yangu wata yani. Uchawi wa nyisanzi.
Uheshimiwe.
Nilikuwa nawaitia tu kitu hicho hicho. Asanteni kwa kuniitikia wito wenu. Mkalale vizuri. Sawa?
Sio mwana, sio mwana. Huyo switch sio mwana, sio mwana, sio mwana. Huyo switch sio mwana.
Oza, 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 oza. Kwa aje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Kunyoa sana.
Ah, kizazi cha mapiano shenzi kabisa. Mambo ni aje?
Kawaida.
Sasa wewe, brother yako yuko aje?
Hayupo.
Ameenda wapi?
Nimwacha shehe mbali.
Twende kwa basi maskani.
Ile maskani mwacha shehe.
Labda jamaa anaweza nikamkuta. Sawa.
Kwa muda leo.
Twende sasa.
Kwa janja. Mida basi.
Baadaye basi.
Hamna neno.
Poa poa.
Haujaridhika?
Hodi hodi.
Hodi, karibu tupo.
Karibu. Kwema.
Karibu mwamba.
Kama kawa.
Karibu tupo bwana.
Mambo.
Karibu.
Asante sana.
Sisi zimeenda.
Kama kawa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo tu, unajua harakati.
Karibu.
Nimekutana na dogo lako, kumbe alitaka kuwa hivi.
Ah, huyu ndio yeye nakwambia anakuwa haraka haraka kweli.
Nimekuta pale mtaa kati pale wako hivi.
Piano.
Hivi hivi. Hai vijana wanakuja hivi vibaya. Wale dogo wangu.
Wanagonga hayo ni shida hayo, yaani nakwambia ni shida.
Sasa mambo yanaendaje lakini?
Ah, safi bwana.
Sasa wewe nimekuja tena kwenye ile issue. Issue ya kule kwa yule shikaji. Unajua ile mambo yalifeli. Eh. Japo tunafanyaje? Au bado unaye vita tu. Si unajua wewe vita na shemu waga haishagi.
Huyu yaani nakwambia yeye mambo.
Yaani mpo kama mabondia, dakika 0 tu mnaharibu.
Sasa hivi tena sasa hivi hapa naangalia tu yani anashukuru tu yani. Atusikiliza tu yani nyike nyike tu yani.
Sasa fanya hivi. Tunatimba mjini aisee. Huko huko tunaua huko huko tunatembea. Au sio?
Hamna.
Mimi shida yangu ilikuwa na hiyo, hebu ngoja mimi nijikatane na ndugu yangu maskani.
Eh. Kwa nini?
Si shida yangu imeisha aisee. Na siku nyingine bwana, hapa si nyumbani aisee.
Ah, dogo. Kazi zako kwa pale. Ah. Hapo maskani. Sasa nisindikize kwanza jamaa.
Sasa wewe dogo, mida basi. Shem baadaye.
Haya, tupo.
Asante.
Wewe vipi uje?
Wewe umeamkia wapi?
Eh.
Umeamkia wapi? Niweshe mambo ya nini umeamkia wapi?
Tumbo baridi sasa hivi.
Udugu kama vile vile jana chai.
Niangalia tena mambo ya nini?
Sio ndio na piano. Una hata jero kwenda kunywa chai?
Sio tafuta jero hapo.
Sina.
Ndio jero nikuletee mazaga.
Sina hata hiyo jero. Mimi siwezi kukupa jero yangu eti nikupe. Huko ndio unacheza na piano una 500 wewe.
Nikuletee mazaga tayari.
Hakuna mazaga hela jero jero.
Dogi mazaga anayo, dogi mazaga anayo.
Hayapo. Mimi sikupi.
Moshi, moshi.
Mimi. Kwa hiyo
Kwa nini?
Wewe kama unaishia wewe ishia zako.
Ni vipi tena?
Mimi jero haipo.
Vipi tena?
Shwari hapa.
Anakwambia nini huyu? Anakwambia nini?
Anamwambia kama ilala vizuri jana.
Sasa wewe jana ulikuwa wapi na wewe? Mambo yako.
Jana tulikuwa kani.
Sasa tunapika ugali hapo, mishe zinakuwa vizuri. Ah, wewe maisha ya kijijini.
Ugali mimi silali.
Maisha ya kijijini huyu ataweza kweli huyu? Wewe utabidi urudi tu huko kwa mama wewe.
Maana mkojo nyie.
Wewe rudi.
Mkojo mimi nakula ugali mimi.
Wewe kama nini? Tena unabamia
Huyu.
Nenda huko huko. Siku nini wewe kwenda huko? Ishia zako huko.
Majani zangu ni vipi? Mwanangu, biashara inaendaje sasa hivi? Salimu yako bado vipi unapiga kazi?
Nipo nafanya kazi.
Uko naye Mianda. Mianda, mambo ni aje? Ah, yuko kimya mwanangu. Wewe unapotea siku mbili tatu, wewe unaenda wapi?
Ah, mimi nipo tu.
Ngoja nipigie kwanza hiki jamaa hiki. Sema wewe kinaniokoa.
Halo, vipi?
Shwari.
Niambie.
Fresh sasa?
Eh, upo sehemu gani?
Hebu sogea kwenye hii baa mtu hapa Kaseli hapa ndo nilipo hapa.
Ah,
Eh, si unapafahamu eh?
Hii barabara ya kuelekea Dodoma hii.
Eh, hapo hapo njoo tu hapa niko na kitabu zangu.
Ah, nipo naingia hapo dakika mbili.
Ah, poa poa. Poa poa. Ah, sema hiki jamaa hicho kijia kima kinaniokoa mno. Unajua tumetoka mbali na jamaa.
Ah, oya.
Ah, ni aje?
Mlikuwa hapa.
Nilikuwa hapa na zangu hapa.
Kwa vipi? Ishe.
Mambo ni aje? Kama kawa.
Ah, mwanangu shemeji yako anazingua akaniambia wapi tena? Ah, si.
Ndio, nilijua tu. Yule mwanamke waga.
Ah, kile haina noma vipi lakini?
Waga na kuzingua wewe mwanamke.
Ah, ametulia hapa da, si.
Upo hapa, si unajua huku kwetu ukiangalia ndio kimeanza.
Hewa nzuri, mambo mandhari nini fresh kabisa hapa yani.
Huku kwetu naona siku hizi jua ndio limeanza kupiga sana.
Ukiwa na kadude kadude hapo na fanya mambo fresh.
Eh. Wewe mwanangu hapa amekaa unyama hapa.
Ni kweli kabisa.
Kuna mawazo fulani hivi unakuja natuliza hapa.
Mm.
Sasa jamaa,
Ulikuwa kule kazini? Ah. Kwa nataka uje ni seti mamitambo. Si unajua huyu ni kinyozi mkubwa.
Ndio fundi.
Eh, ndio fundi huyu.
Ukitaka kunyolewa mitindo yote fika kwa dogo. Yaani nakutengeneza unavyotaka wewe Yaani unavyotaka wewe, ukitaka kuwekea kiduku hivi ndio wewe mwenyewe.
Vizuri kabisa. Kwa nini unatisha sana? Ah,
Ukitaka kuwekea kimfumo cha kijogoo hapa hivi
Jogoo. Ah, lakini sikia. Ah, leta story jamaa.
Iko hivi, ile nchi ambayo nilikwambia twende kwa yule shikaji. Unajua tangu nichukua yale maelekezo Kale kabinti niachia ukaona.
Kwa mganga.
Unaona? Kwa hiyo sijui kalielekea wapi. Hebu tuende sasa tusije tukapoteze muda.
Right. Oya. Naona elekea hivi. Naona elekea hivi.
Alafu na kitu kingine. Ukitaka kuja kutuliza mawazo njoo hapa tu kazi. Kuna vinywaji kama vyote.
Hapa napakubali.
Eh.
Hapa napakubali.
Naona.
Ulivyosema tu.
Masaa yote.
Tena ulivyosema tu hapa.
Pisi zipo ni wewe tu.
Kila kitu mimi nakubali.
Sasa pamoja.
Ona, sikia. Oya.
Jana mida
Kwamba hii. Haya madude si ndo vyenu hivi vitu hivi. Au si?
Shikaji hela ameshamalizia hapa. Huyu shikaji huyu hapa atakuja amalizie hela.
Wewe msabato.
Mida baseti.
Oya, kuna usabato hapo kweli? Au sabato gani?
Hamna msabato hapo.
Kumekucha. Ingia.
Kidogo pita tu.
Vipi? Oya, vipi? Eh? Au sio?
Kwa. Mambo ni aje?
Mvua leo ni kawaida. Hiyo ndio hali ya hewa ilivyo.
Hiyo ni kweli.
Hasa kipindi cha nyuma mvua yenyewe ilikuwa inasumbua. Unaona wakasichana nilivyokuambia. Kaka hapo nyuma, hapo nyuma angalia hapo nyuma. Hapo ni kachawi shida. Ndio kayuko mlaza mume wako.
Shida ya huyu ni mbishi.
Nyie mlijuaje kama mleza makaburi?
Wewe elewa ninachokuambia.
Shida yako wewe mke wangu, mimi nakwambiaga ubishi. Hebu hapo katoto hapo nako kaona hapo.
Mama yake kwa mchawi. Alikufa
Mama yake mchawi.
Huyu wani mbishi.
Wacha tukuache na ubishi wako.
Siku moja atakuja akipata cha mtamakuni huyu. Wewe subiri uje uone.
Mwanangu harusi mwanangu hapa usi. Inakuwaje wakali?
Safi.
Ni mwanangu hichi ni bungi mwanangu.
Poa bonga mwanangu.
Sema nini? Sema nini?
Nani huyo?
Jamaa sema nini?
Jamaa tayari.
Jana pale kwenye dimba jana pale mali nilikuwa.
Au sio?
Ulikuwepo.
Mwanangu sio dai sio tena kabisa.
Sasa mambo yanaendaje? Sema nini? Sema baba zangu pale anazingua sana.
Mwanangu
anazingua sana. Eti ananiambia mimi ile ugali kweli wanangu.
Ugali
mimi mshauri hivi.
Watu wa vijijini wanazingua.
Ni mwanangu amekasirika sana, amenikera. Yuko na kale kakishimbwada kake pale. Anako kale tu, pale nako tu. Ananiambia, "Ah, kula ugali." Alafu mimi ugali wapi? Mwanangu zero wako mimi sipendi kazi.
Alafu kaka dada kanajiona
Ai mbaya tu. Kapendi.
Yenyewe ina mapunye.
Mimi napenda jani.
Jani
Ndio naye msingi sana.
Yaani blaza yako anafeli mwanangu, ngoja mimi nikwambie. Mimi nakuchana. Ah, blaza yako bwana. Mwanangu sasa wageni wako pale nyumbani.
Si mambo. Sema nini? Miss piano. Piano au si kimziki basi hapo mwanangu.
Kunijua sana na sikufahamu, sipokei phone na nikiona mnajifanya mnachana sana kwa kizungu na waitia con, kwa Kiswahili pambano hakuna na wafinya na watia mfukoni na jimaintain, hata mimi mwenyewe ni gang gang.
Put your head on my shoulder. Whisper in my ear.
Kwenye top 20 kwa zombi ili ukae 20, ningekupea ngapi tena 10 na inakufani 4 over 10. Dunia na mambo ndo ilivyo, anavimba sana ndo nilivyo, wamekuwa inspired na mimi though, sasa hivi wanandisi ati here we go, I don't really know what is by kisa na chana kwa maringo na kunipata mnipati ngo, mngejua mngefanya bolingo. Wanajua fika mziki ni mnene, ila bado bado anajitutumua. Wengine washasema sitofika mbali, kisa tuna shine.
Mambo anasema unyama sana. Weke moyoni hiyo. Basi mida wanangu, mimi
Poa mwanangu, poa poa. Poa dada yetu.
Chunga wanangu.
Haya mwanangu. Kwa hiyo unatupa sisi.
Poa mwana.
Kwa mida.
Poa mwanangu.
Wewe dada wewe. Mwambie mume wako huyo kaa ananifuatafuata. Koma wewe. Wewe ninakujua wewe ni nani? Huyu mume wako anajifanya kwa anaenda kwa waganga, mwanangu sasa ameshamkimbiza. Wewe kama umemkimbiza mimi nakujua wewe ni nani? Mjioni na huyo mume wako. Siwezi kumuonya, mtajua wewe wenyewe. Mimi nakujua ni nani? Yaani mimi nimekutana hata salamu haipo. Eti wewe dada wewe utanijua mbeleni. Nakujua wewe ni nani? Najua mimi ni nani? Ah. Mimi ndo mimi. Wewe ndo wewe. Eh. Ah, tutaona. Haya.
Mwanangu vipi huyu? Sasa vile wachawi wanawanga.
Taarifa zenu mimi nimeshazipata.
Taarifa gani? Hodi hodi mtaalamu.
Ah, karibuni vijana, karibuni, karibuni.
Asante, asante.
Asante, asante.
Ah, mtaalamu, tunakuja kwa mara nyingine tena.
Sawa sawa.
Nadhani juzi kati hapa Tulikuwa hapa na huyu jamaa wangu.
Ndio.
Lakini sasa ile dawa ambayo ulinipatia sikuweza kuitumia kwa sababu nilifika nilipata taarifa pia ametoka, yaani nilikuwa simuoni, unaona eh? Lakini nimepata taarifa tena na mkubwa wake amekuja, yupo na mwili mwili hivi, unaona.
Ndio.
Kwa hapo tumeamua kurudi tena tujue unatusaidiaje.
Nikiangalia vijana, Mamake amekuja, Lakini sio mamake wa kumzaa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Tena na wewe ni hatari sana.
Sawa sawa.
Ni mchawi hatari. Sasa hili jambo nitawapatia mtu wa kuwasaidia.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hivi mimi nina kazi nyingi sana za watu. Naombeni niwapatie mtu wa kwenda kuwasaidia hili jambo tuweze kufanikisha. Msiogope. Mnaogopa nini? Mkiogopa mambo yenu mtaferi.
Sawa sawa sawa.
Naombeni muwe na ujasiri wa hali ya juu, sawa?
Ndio mganga.
Sasa
Mkuu, nisikia wito.
Nimekuita. Unaona hawa ni wageni wetu, wana shida kubwa sana, inapaswa wewe ukawasaidie. Umesikia? Natumaini hawezi ukaniangusha. Kuna mtu huko anawasumbua, naomba uende ukawapatie ulinzi na kuweza kumteketeza yule mtu, sawa? Shawaambia msiogope, mkiogopa mambo yenu mtaferi. Nasikia? Ndio. Mmemwona aliyetoka hapa?
Ndio.
Nimemkabidhi jukumu lenu aweze kulimaliza na kulitatua mapema.
Ndio mganga.
Namwamini.
Sawa sawa.
Kwa hapa sasa mimi sidhani kama tuna jambo lingine kwa kuwa msaidizi ameshapatikana. Tunashukuru tu sana.
Mnaweza mkaondoka, atawapata kwa muda wowote. Mnapoishi anapafahamu, lakini nyie hamfahamu.
Ndio.
Yeye anapafahamu.
Sawa sawa.
Mnaweza mkaondoka.
Unaogopea nini? Sema kuuliza unaogopea nini? Kwa hiyo ndio unayesumbua mtaa, si ndio?
Eh? Wewe unasemaje? Unajiamini sana?
Sana, tena sana.
Unajiamini?
Ina maana wewe ndio umekuja kusumbua mtaa na kusumbua watu, si ndio?
Nakubakiza wewe.
Sasa leo ndo nakwambia ndio mwisho wako, hakuna cha kubakiza wala nini. Namaliza hapa hapa.
Tangu mimi na